Sababu hatarishi, ya kwanza kabisa lazima kujua kwamba ugonjwa wa figo ni nini. Na ukishajua magonjwa hayo utahangaika nayo. Kujua kwamba lazima ujue kisukari chako, na kama kipo unakitibu mapema kisukari. Ujue shinikizo la damu kama lipo unatibu mapema. Uangalie kula hovyo, kula hovyo kunanepa sana, kuna haribu figo na kunaweza kuleta sukari, kunaweza kuleta na shinikizo la damu. Tunaangalia maambukizi haya. Ukipata homa kidogo pia kapime malaria. Malaria ikiwa mingi itaharibu figo. Sawa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo, na hii kwamba kula dawa hovyo hovyo nazo ndio vitu hatarishi katika magonjwa ya figo.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza.